Naam, mtazamaji mpendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi Tumaini 33. Nianze tu kukuomba radhi wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki kila siku inayojiri. Ni Dominika na marudio yake kutokana na kuchelewa, si kwa makusudio yetu, lakini basi wakati unakualika uwe nasi hadi pale tutakapofikia tamati. Mimi ni Gauden Sierra, pamoja nami ni Areta Leonard Simon, yeye kutoka parokia ya Mtakatifu Ambrose IPTL jimbo kuu la Dar es Salaam, mwakilishi wa huruma ya Mungu.
Amina.
Okay. Pamoja na wenzetu Meki Makali na Simon Peter, karibu tuwe sote na tunazungumza kuhusiana na Bikira Maria na Mtakatifu Faustina. Mara ya mwisho tuliishia wapi? Atakukumbusha Areta. Tuanze kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amina. Naam. Habari za tangu juma zima?
Nzuri.
Sawa.
Yeah.
Karibu tu.
Asante sana. Tumepita Jumapili kama 4-5 tukimwongelea Mama Bikira Maria ndani ya ibada ya huruma ya Mungu.
Ndio, ndio.
Mama alikuwa anaongea nini na Mtakatifu Maria Faustina? Aha, mama ametoa jumbe nyingi sana kwa Mtakatifu Maria Faustina. Zile tena sio za Mtakatifu Maria Faustina, zile ni zetu sasa. Kwa hiyo tukizisikiliza tunajua nini tufanye. Mama anaongea na sisi tena, sio na Mtakatifu Maria Faustina. Mtakatifu Maria Faustina alipewa ruhusa na Bwana Yesu aandike hayo kwa ajili yetu sisi. Aha, wiki iliyopita tulisikiliza mama ametoa meseji nyingi kwa Mtakatifu Maria Faustina zije kwetu sisi. Kidogo tupitie kwa watu ambao hawakuwepo wiki iliyopita ili wawe update tunapoendelea.
Naam, sasa.
Mama alisema kwa Mtakatifu Maria Faustina, anatuambia ni kwa namna gani inampendeza Mungu roho inayofuata kwa uaminifu mahusia ya Mungu.
Ndio.
Roho inayofuata kwa uaminifu mahusia ya Mungu. Roho inayofuata mahusia ya Mungu kwa uaminifu.
Ndio.
Mama anasema nimemtoa Mwokozi ulimwenguni na kuhusu huruma yake kuu na kuiandaa dunia kwa ujio wake wa pili. Mama anatoa meseji hiyo kwa Mtakatifu Maria Faustina. Pia mama anasema ujio wake wa pili atakuwa si Mungu mwenye huruma, bali Mwokozi mwenye haki. Kwa hiyo Mungu ni mwenye haki.
Ndio.
Mama anatuambia huruma inapatikana wakati huu. Kwa wakati huu tuikimbilie huruma ya Mungu ambayo inapatikana na ipo. Siku ambayo Mwokozi atakaposhuka itakuwa ni siku ya haki. Mama ameshatuambia. Pia Mama Maria anamwambia Mtakatifu Maria Faustina ni kwa namna gani inatisha siku hiyo. Siku ya haki imeshapangwa, siku ya hasira ya kimungu. Malaika wanatetemeka kwa siku hiyo. Ongea na Roho kuhusu siku hiyo, wakati bado kuna muda wa kupewa huruma. Kwa Mtakatifu Maria Faustina anaambiwa aongee na sisi kwamba hii siku imeshapangwa, hata malaika wanatetemeka siku hiyo, na anamwambia ongea na sisi, ongea na Roho, yani Faustina aongee na sisi kwamba huruma inapatikana wakati huu kabla ya siku ile ya hasira kuu ya Mungu.
Ndio.
Na Mtakatifu Maria Faustina tunamsikia anatuambia katika tokeo lake mojawapo, anasema alimwona mama wa Mungu kifua chake kikiwa wazi, Kimechomwa kwa upanga, na mama wa Mungu alikuwa anamwaga machozi ya uchungu, na anatulinda, anatufunika na kutuepusha dhidi ya ghadhabu ya Mungu. Mungu anataka kutupatia adhabu kali, lakini hawezi kwa sababu ya mama wa Mungu anatukinga. Ndo zile mateso saba ya Mama Bikira Maria. Hapa Mtakatifu Maria Faustina alikiona kifua cha mama wa Mungu, kifua kimechomwa na panga. Mama anatoa machozi ya uchungu, mama anatulinda, mama anatukinga dhidi ya adhabu kali ya Mungu. Mungu anashindwa kutuadhibu kwa ajili ya maombezi ya Mama Bikira Maria.
Kifua kinawakilisha moyo, sio? Manake moyo wa mama umechomwa.
Moyo wake safi.
Okay.
Kwa mama bado anaendelea kutuombea, mama anatukinga na hasira kuu ya Mungu.
Ndio.
Pia Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, wakati fulani mama wa Mungu alinifundisha jinsi ya kujiandaa na Christmas, sikukuu ya Christmas. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia mama wa Mungu alimwambia Mtakatifu Maria Faustina, binti yangu, jitahidi kunyamaza na uwe mnyenyekevu. Mnyenyekevu ili Yesu ambaye anakaa moyoni mwako daima apate kutulia.
Manake tunafundishwa unyamavu au ukimya na unyenyekevu.
Ehe, ili
Ukimya si kwamba kuacha kuongea, lakini ukimya wa ndani.
ili Yesu unayempokea apate kutulia.
Rohoni kusiwe na makelele.
Ehe, mama anaendelea kusema mwabudu yeye moyoni mwako. Kwa hiyo tunapompokea Bwana Yesu tunatakiwa tumwabudu.
Sawa sawa.
Si tumempokea, ameungana na sisi, Mungu yuko pamoja nasi, Emmanuel. Kwa hiyo tunatakiwa tumwabudu Mungu akiwa moyoni mwetu.
Ibada iendelee huko ndani.
Ibada iendelee ndani ya roho zetu kwa sababu tumeshampokea Mungu. Ehe, pia Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia kuwa, anasema nilikuwa na tafakari mchanganyiko wa mateso makubwa ninayopata na neema kubwa za kimungu ninazoendelea kuzipata. Alikuwa anatafakari, maana ndani ya mateso makubwa aliyokuwa anayapata pia kulikuwa na neema kubwa ya kimungu. Ndani ya neema ya kimungu napo pia kulikuwa na mateso makubwa anayopitia. Japo anaongea na mama, anaongea na Bwana Yesu, lakini mateso hayakumkwepa.
Ndio. Kwa hiyo na sisi tusione ajabu tunapokuwa tunaingia kwenye mateso, tukabiliane nayo.
Yes. Yes.
Tumwambie Yesu wa huruma atupitishe kwenye, atuvushe. Okay.
Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, anasema wakati anatafakari yale, mara akamwona mama wa Mungu alienda kumfariji. Alienda kumfariji, maana si alikuwa anawaza mateso anayopitia hapo hapo na neema kubwa za Mungu anazopitia. Akamwona mama wa Mungu ameenda kumfariji na akamwambia, tambua binti yangu kuwa ingawa niliinuliwa kufikia hadhi ya kuwa mama wa Mungu, lakini panga saba za maumivu ziliuchoma moyo wangu safi.
Mateso saba ndio yenyewe. Okay. Huku inatumika lugha ya panga.
Aha. Na usifanye chochote kwa niaba ya kujilinda. Beba kila kitu kwa unyenyekevu, Mungu mwenyewe atakulinda. Unaona hapa mama alienda kumfariji kwamba pamoja na kuinuliwa kuwa mama wa Mungu, lakini mateso, panga saba ziliuchoma moyo wangu safi. Pamoja na kuwa mama wa Mungu, lakini Mama Maria aliteseka sana kuliko mwanadamu yoyote yule. Ehe.
Kwa hili linahitaji utambuzi pia na kuelewa kwamba Mungu ndiyo kila kitu kwetu.
Utambuzi. Sasa Mungu ndio kila kitu. Sasa tukishajua mambo kama haya katika mateso yetu ya kiroho na ya kimwili, tutamwita mama.
Sawa sawa.
Alafu haya aliyomfariji Mtakatifu Maria Faustina inakuwa ni faraja zetu sisi. Tutawaza mama alisema nini? Pamoja na kuinuliwa hadhi kubwa kuwa mama wa Mungu, lakini panga saba ziliuchoma moyo wangu safi. Sasa yeye moyo wake safi, lakini alipitia mateso makubwa. Mimi nani? Kwa lazima tutapata faraja, lakini lazima kuyajua haya. Aha.
Kwa hiyo ndio maana Baba Mtakatifu Francisco kila wakati unaofaa anakimbilia pale kanisa kuu la Mtakatifu Maria Mkuu.
Mhm.
Kwa kuna sanamu kubwa ya Bikira Maria, madhabahu ya Bikira Maria Mkuu, Salus Populi Romani,
Mm. Mhm. Mhm. Wow.
Mama Maria,
Safi. Kwa hiyo okay, Kaka Gau, haya ni machache tuliona wiki iliyopita.
wa Roma.
Mhm. Kidogo sana tumechukua ili tuendelee. Mhm. Nadhani kwa wapya tutakuwa update kidogo.
Kwa hiyo pamoja na Faustina kuwa anatufundisha, tunaweza pia kuwaangalia mababa ambao wanaonyesha mfano pia mzuri wa kufuasa haya, wawe maaskofu, wawe mapadri, ili tuweze nasi pia kujikongoja kuisogelea hiyo huruma ya Mungu.
Mhm. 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 Mhm.
Maana inawezekana tuko mbali sana.
Mhm. Eh. Mbali kwa kweli, mbali.
Ya, mbali sana.
Lakini huruma ya Mungu ni kuu.
Atatusaidia.
Ehe, Mtakatifu Maria Faustina tumwombe atuombee, na mama wa Mungu yupo.
Ya. Yupo, shika mkono.
Mhm. Tuendelee Kaka Gau.
Ndio.
Bado tunaendelea na maongezi ya Mama Bikira Maria na Mtakatifu Maria Faustina.
Baada ya kumaliza muktasari wa kipindi kilichopita, sasa tunaendelea.
Aha, aha, aha. Tuendelee.
Okay.
Yeah. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia tokeo lake la Disemba 24 mwaka 1936, anatuambia mkesha wa Noeli, wakati wa misa takatifu leo niliunganika kwa namna ya pekee na Bwana Yesu na mama yake asiye na doa.
Mkesha wa Noeli.
Mkesha huo wa misa ya Noeli. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia unyenyekevu na upendo wa Bikira asiye na doa ulipenya roho yangu. Kadiri ninavyomwiga mama wa Mungu ndivyo ninavyomjua zaidi kiundani. Kwa hiyo hapa Faustina anatuonyesha kwamba yeye role model wake alikuwa Mama Bikira Maria.
Ni kwa Mama Bikira Maria.
Ndio maana anasema kadiri nilivyokuwa na muiga ndivyo nilivyomjua Mungu kwa undani zaidi.
Huyo alikuwa kwenye kiwango cha juu mno sana, kwa sababu si wakati mwingine hata masista tu wanaosali tunashindwa kuwaiga kuamka alfajiri kwenda kanisa.
Serious. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo ndio kuna siku nilikwambia Kaka Gau, tujue haya maisha ya watakatifu itatusaidia na sisi tunachagua hao wawe ma role model wetu.
Ya. Ya. Yaani ukifika hapo manake umethubutu sana.
Aha, sasa yeye Mtakatifu Maria Faustina ilikuwa yeye ni mama wa Mungu. Aha. Kwa hiyo ndio maana mama muda mwingi alikuwa anamwambia ukimya, unyenyekevu. Hapa Faustina anatuambia unyenyekevu na upendo wa Mama Bikira Maria asiye na doa ulipenya roho yangu. Kadiri ninavyomuiga. Kwa hiyo alikuwa anamuiga mama wa Mungu.
Ni kama vile unavyozungumza kwenye familia, baba na mama, afu watoto wale, unakuta mtu wa kike anapenda awe na tabia kama za mama yake, alafu mtu wa kiume anataka awe kama baba.
Aha. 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 Kama za mamake.
Yaani hivyo.
Aha. Aha. Kwa hivyo Mtakatifu Maria Faustina anasema kadiri ninavyomwiga mama wa Mungu ndivyo ninavyomjua Mungu kwa undani zaidi.
Sasa
Kwa hiyo sasa sisi tunawaiga wakina nani?
ndio hapo sasa tuchague. Mimi nafikiri kina baba hapa tujaribu kuiga Mtakatifu Yosefu kwa sababu alikaa na Bikira Maria.
Baba Yosefu.
Kwa kuna vitu tukivipata kwa Mtakatifu Yosefu hatutakuwa mbali na mama.
Hatutakuwa mbali na mama. Kwa hilo tokeo limeeleweka Kaka Gau.
Ya, ndio.
Ehe. Kwa hiyo hilo Faustina anatuonyesha ma role model wetu wawe watakatifu, awe mama wa Mungu.
Ya, wewe watakatifu.
Kwa sababu hapa tunamsikia mama anaongea, mama anataka tuweje na tufanye nini. Kwa tupite humo. Kwa neema yake na maombezi yake tutafika. Aha. Tokeo lingine sasa, ili Christmas. Hiyo ilikuwa 24 Disemba.
Ndio. Noeli yenyewe sasa.
Ehe, sasa Noeli yenyewe Disemba 25 mwaka huo 1936, siku ya pili yake.
Siku ya pili yake.
Mtakatifu Maria Faustina anatuambia misa ya usiku. Wakati wa misa, uwepo wa Mungu ulinichoma Tena na tena. Wakati fulani kabla ya kuinuliwa kwa Ekaristi Takatifu, nilimwona Mama wa Mungu na amembeba mtoto Yesu na Baba Mtakatifu, Baba Yosefu. Na Mama Mtakatifu zaidi akaniambia, binti yangu Faustina, chukua hazina hii ya thamani sana. Akanipa mtoto mchanga, mtoto Yesu. Nilipompokea Yesu mikononi mwangu, roho yangu ilihisi furaha isiyoweza kuelezeka kiasi kwamba siwezi hata kueleza. Kwa tukio hili la Christmas, Mtakatifu Maria Faustina anatuambia kabla ya kuinuliwa kwa Ekaristi, kabla ya mageuzo pale, akamwona Mama Bikira Maria kambeba mtoto wake mchanga, mtoto Yesu. Alikuwa na Baba Yosefu Mtakatifu.
Ndio, Yosefu.
Kwa mama akamwita, binti yangu Faustina, chukua hazina yangu ya thamani sana. Akamkabidhi mtoto Yesu.
Ndio.
Alafu mama na baba Yosefu wakaondoka. Kwa hiyo wakamwachia Faustina mtoto Yesu. Faustina anasema furaha haielezeki. Nashindwa kuelezea furaha ambayo kumpokea mtoto Yesu, kuwa naye, alafu wazazi wa baba Yosefu na mama Maria wakaondoka. Hasa furaha yake iliyokuwa nayo haielezeki.
Fursa hiyo si mbona kama tunaona tunaipata? Au hatuitumii basi? Sababu kila Noeli si ndo Maria na Yesu wanatuletea mtoto.
Maria na Yosefu.
Na Yosefu wanatuletea mtoto. Tunampokeaga sisi?
Roho Kakagao.
Au tunatetemeka?
Roho, imani Kakagao, matumaini, mapendo na roho safi.
Tunatetemeka kumpokea. Na mapendo na ujasiri ule, manake ukiwa na imani, matumaini na mapendo, maana unakuwa na ujasiri kwamba Yesu njoo. Mikononi na rohoni pia. Ndio.
Faustina anasema furaha aliyokuwa nayo anashindwa kuielezea dunia. Mama anamwambia pokea hazina yangu yenye thamani sana.
Unaweza kumwambia mama, subiri kidogo, subiri kidogo.
Kakagao, tuendelee.
Ndio.
Hilo tokeo likaisha. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, nina hamu ya kuwa kioo, ya kuangaza ili kupata neema machoni pake.
Ndio.
Siku hiyo hiyo nilimwona kuhani wangu Padri Joseph Alhandras na Padri Michael Sopoko wamezungukwa na utukufu unaotoka kwa Mama Bikira Maria. Huu ni ushuhuda kwamba roho za makuhani hawa zilikuwa zinampenda sana Mama Bikira Maria.
Walikuwa wanashirikiana kuadhimisha hiyo misa ya Noeli. Okay.
Sasa hapa Mtakatifu Maria Faustina anatuambia akawaona wale mapadri wake wale waungamishi na mababa wa kiroho, Michael Sopoko pamoja na Padri Joseph Alandras. Anasema akaona wamefunikwa na utukufu wa Mama Bikira Maria. Alafu Mtakatifu Maria Faustina anasema nimegundua kwamba mapadri hawa wana upendo mkubwa sana kwa Mama Bikira Maria
Mtakatifu Faustina, kauli yake katika dayari yake kwamba mapadri hawa wamezungukwa,
na utukufu wa Mama Bikira Maria, na ninagundua mapadri hawa wana upendo mkubwa sana kwa Mama Bikira Maria.
Tuwaombee pia mapadri wetu, neno hili liwaguse.
Amen.
Naam, mtazamaji, kipindi Tumaini 33, na wakati huu tunapata mapumziko mafupi, baada ya hapo tutaendelea mbele. Naam, tumerejea mtazamaji mpendwa, Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini, wewe ambaye unatutazama kupitia kingamuzi cha Azam namba 470, lakini pia katika mtandao YouTube Tumaini_TV.
Tunazungumza kuhusiana na ibada ya huruma ya Mungu, Divine Mercy, lakini pia katika hatua tofauti tofauti ambazo Mtakatifu Faustina ametushirikisha kupitia diary yake hii na kwa kinywa cha mjumbe wa huruma ya Mungu nasema hivi, Areta, inawezekana basi tunajifunza mengi na hapa ndo kunaonekana hitaji hasa la nyakati hizi kumwomba Mama Bikira Maria awashikie kikamilifu mapadri wetu.
Yeah.
Tuombe sana. Majaribu ni mengi mno. Kwa hiyo labda urudie ile sehemu ambayo ulimalizia alafu tuweze kusonga mbele. Nini ambacho kilitokea?
Aha. Mtakatifu Maria Faustina alituambia aliwaona mapadri wake Michael Sopocko na Joseph Alejandrez. Anasema nimewaona na nikaona wamefunikwa na utukufu wa Mama Bikira Maria. Mtakatifu Maria Faustina anasema nimegundua mapadri hawa wana upendo mkubwa sana kwa Mama Bikira Maria.
Na maana yake ukiwa na upendo kwa Mama Bikira Maria anakuwa na wewe, unakuwa ndani yako, hakuna kinachokuyumbisha. Ndio.
Tuende tokeo lingine.
Ndio.
Aha. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, leo nilihisi ukaribu wa mama yangu, mama wa Mungu, Mama Bikira Maria. Ingawa kabla ya kila komunio takatifu huwa namuomba kwa bidii, Mama wa Mungu, nisaidie kuandaa roho yangu kwa ujio wa mwanao, na ninahisi kabisa ulinzi wake kwangu, na msi awe mwenye neema kiasi cha kuwasha ndani yangu moto wa upendo wa Mungu, kama vile ulivyochoma ndani ya moyo wake safi wakati wa umwilisho wa neno la Mungu. Kakagau hapa Mtakatifu Maria Faustina anamaanisha kwamba kabla ya kukomunika huwa anamuomba Mama Bikira Maria amsaidie kujiandaa ili aweze kumpokea mwanaye. Ehe. Na Mtakatifu Maria Faustina anasema kwamba anaona ulinzi wa Mama Bikira Maria kwake na vile anavyomwomba amsaidie kuandaa roho yake kabla ya kumpokea Yesu Ekaristi, mwana wa Maria. Kwa hiyo hapa Faustina anatuambia nini tunachotakiwa kufanya kabla ya kukomunika. Yeye alikuwa anamwomba mama na anatuambia mama alikuwa anaona anavyomsaidia kuandaa roho kabla ya ujio wa mwanaye. Ehe. Mtakatifu Maria Faustina anasema namsi awe mwenye neema kiasi cha kuwasha ndani yangu moto wa upendo wa Mungu, kama vile ulivyochoma ndani ya moyo wake safi wakati wa umwilisho wa neno wa Mungu. Kwa hiyo Mtakatifu Maria Faustina pamoja na neema kubwa alizojaliwa hasa ya kuongea na Kristo Mungu wetu, lakini kabla ya kukomunika anaomba kwanza Mama wa Mungu amsaidie katika kuandaa roho yake kabla ya ujio wa mwanaye katika roho yake, kabla hajaenda kupokea komunio takatifu.
Unaliona hili ambalo inawezekana hata mimi ndio mara ya kwanza kujua kwamba kabla ya kukomunika kumbe inabidi pia umuombe Mama Bikira Maria. Unajua kwa nini Areta? Yeye ndo alimpokea kwanza Yesu. Hakuna binadamu mwingine alimpokea Yesu kabla ya Bikira Maria.
Kwa tunatakiwa tumuombe yeye atusaidie.
Kwa sababu aliwezaje kumpokea? Sisi tunaenda kirahisi rahisi tu, tunaenda kumpokea kirahisi rahisi tu. Kwa hiyo ni hoja nzuri sana, ni hoja nzuri sana kwetu kwamba mama ulimpokeaje Mungu?
Aha. Kwa hapo Mtakatifu Maria Faustina ameshatupa nini tunatakiwa kufanya.
Yes. Mama tusaidie tumpokee vizuri kama ambavyo wewe ulimpokea. Tabernakulo ya kwanza tunafundishwa ni Mama Bikira Maria.
Aha, aha. Kwa hiyo hapa Mtakatifu Maria Faustina anasema naona ulinzi wa mama na msaada wa mama kwangu kabla ya kumpokea Kristo.
Kuna neno zito sana.
Na sisi tupite huko huko.
Kuna neno zito sana.
Na sisi twende huko huko.
Mtazamaji mpendwa, Ni fundisho, ni mafundisho, ni mazungumzo kuhusiana na diary na kile ambacho kilimtokea Mtakatifu Faustina. Lakini kwetu sisi leo, manake haya yanaishi, yani kwetu sisi tunatakiwa tuyaishi. Si kwamba tunaongea tu kwa ajili ya kusimulia labda hadithi, ni kwamba yani na ndio maana anapitia kwenye diary Reta, sio ya kwake.
Hapana.
Yani ungekuwa unakuja tu hapa unatuambia tu maneno yako, lakini unapita kwenye diary.
Yanatoka hapa, yanatoka hapa.
Kwa hiyo maana yake hiki ni kile ambacho Faustina alikutana nacho alipotokewa na Mama Bikira Maria na kuambiwa. Maana yake ni mafundisho ya kanisa.
Mafundisho.
Okay.
Hilo limeeleweka. Twende tokeo lingine. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia leo nimeanza novena kwa Mama Bikira Maria Mpalizwa kwa nia tatu. Kwanza, nipate kumwona Padri Michael Sopoko, muungamishi wangu. Pili, Mungu aharakishe kazi hii ya ibada ya huruma ya Mungu. Na tatu, kuiombea nchi yangu. Anatuambia Agasti 15, sikukuu ya Mama Bikira Maria Mpalizwa.
Mbinguni.
Hiyo ilikuwa mwaka 1937. Wakati wa kutafakari uwepo wa Mungu ukanizunguka sana. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia nilitambua furaha ya Mama Bikira Maria wakati wa kupalizwa kwake mbinguni. Kuelekea mwisho wa sherehe hiyo iliyofanyika kwa heshima ya Mama wa Mungu, nikamwona Mama Bikira Maria mzuri sana. Akaniambia, nimefurahishwa sana na sifa ya upendo wenu. Na papo hapo aliwafunika masista wote wa shirika letu na vazi lake kwa mkono wake wa kulia. Akamtoa mama mkuu wangu Michelle kwake kwa mkono wake wa kushoto, akafanya hivyo hivyo. Tumeelewana kaka Gao? Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia alifanya hivyo pia kwangu wakati masista wote wamekaa chini ya miguuni pake wakafunikwa na vazi la Mama Bikira Maria. Ndipo Mama Bikira Maria akasema nami, kila mtu anayevumilia kwa bidii hadi kufa katika kusanyiko langu atasamehewa moto wa toharani. Na ninatamani kila mmoja ajitambulishe kwa sifa zifuatavyo: unyenyekevu, upole, usafi, upendo kwa Mungu na jirani, huruma na rehema. Tumeelewana hapo kaka Gao?
Mtazamaji asikilize tena, urudie kwa sababu inamwelekea yeye pamoja na sisi pia tunajifunza haya, lakini tumwelekea mtazamaji kwamba sikiliza kinachosemwa na Mama Bikira Maria na wewe uone kipi ambacho kinapungua, alafu ufanye jitihada.
Nirudie. Yes. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia hii ilikuwa sikukuu ya kupalizwa Mama Bikira Maria Agasti 15, ilikuwa mwaka 1937.
15 na ndio.
Anasema hivi, ilikuwa sherehe kuelekea mwisho wa sherehe, akamwona Mama Bikira Maria mwenye uzuri usioelezeka, na mama akaniambia, nimefurahishwa sana na sifa na upendo wenu. Anatuambia hapo hapo aliwafunika masista wote wa shirika letu na vazi lake.
Na hili ni shirika la Bikira Maria.
Mama wa huruma. Aha, akawafunika masista wote na vazi lake. Mkono wake wa kulia alimtoa mama mkuu wangu Michelle, akamfunika na vazi. Ehe, mkono wa kushoto alifanya hivyo kwangu, naye Faustina akafunikwa na vazi la Mama Bikira Maria. Anatuambia wakati masista wote wapo chini ya miguu ya Mama Bikira Maria wamefunikwa na vazi lake, ndipo Mama Bikira Maria akasema nami, kila mtu anayevumilia kwa bidii hadi kufa katika kusanyiko langu atasamehewa moto wa toharani.
Manake ibada zinazomhusu Mama Bikira Maria.
Atakayevumilia, ili ilikuwa shirika la Bikira Maria mama wa huruma.
Aha, manake kwenye wale ambao wanafuasa nyayo.
Hapa hivi Kakagau,
Ndio.
hii ni meseji ya masista wale wa kwenye shirika. Yeyote atakayevumilia kwa bidii mpaka kufa katika kusanyiko langu, kusanyiko la pale la wale masista.
Sasa sisi hapa tunajifunza nini? Manake tuna yeah.
Tulia, tulia, utasikia utakachojifunza.
Okay.
Ehe. Anawaambia au wale masista wote, kwa sababu Kakagau hata kwenye convent kuna kuvumilia na kutokuvumilia pia.
Okay, sawa sawa.
Ehe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inawezekana kuna wengine wasivumilie wakatoka, na mama hapa anaahidi watakaovumilia mpaka wakati wa kifo chako.
Vumilia lolote liwalo, pana liwalo na liwe, lakini umebaki na Mama Bikira Maria.
Yes, umebaki kwenye shirika lake la Mama Bikira Maria, mama wa huruma.
Ndio.
Mama anatoa ahadi kwamba mpaka kufa kwako ukiwa pale utasamehewa moto wa toharani, sio moto wa motoni hapo.
Okay.
Ina maana waliondolewa katika ile moto wa motoni. Mama anasema
Hawa maanake washapanda ngazi fulani hivi.
mama anasema watasamehewa katika moto wa toharani. Na ninatamani kila mmoja ajitambulishe kwa sifa zifuatazo.
Okay.
Sio uvumilie lakini uishi vibaya, hapana.
Uvumilivu wa kinafiki unakuwa.
Aha, uvumilie lakini uishi namna hii: unyenyekevu,
Unyenyekevu, upole, usafi,
upole, usafi. Nikisema usafi mean usafi wa roho.
ndio.
Ehe. Upendo kwa Mungu na jirani,
Upendo kwa Mungu na jirani, huruma na rehema.
huruma na rehema. Kwa hiyo ung'are katika sifa hizo ukiwa ndani ya ile shirika la Mama Bikira Maria, mama wa huruma. Hapo wanamwambia Mtakatifu Maria Faustina huku amewafunika na vazi lake. Mama mkuu amemfunika na mkono wa kulia, Faustina amefunikwa, amekumbatwa na mkono wa kushoto.
Maana kama hivi.
Yes, masista wengine wako miguuni mwa Mama Maria, lakini wote kawafunika na vazi lake.
Okay. Mama.
Mama anatoa hizo ahadi. Atakayevumilia hapa mpaka kifo chako utasamehewa moto wa toharani, lakini ung'are katika sifa hizi: unyenyekevu, upole, usafi, usafi wa roho, upendo kwa Mungu na jirani, huruma na rehema.
Na jirani ni wao kwa wao kwanza pale waliopo pale kwenye shirika, si ndio?
Upendo kwa Mungu, unavyompenda Mungu, si ndo unavyompenda Mungu ndivyo utampenda na jirani.
Utampenda na jirani.
Amri kuu ya upendo.
Ndio.
Aha. Kwa
Ujumbe hauwezi kuwapa makusanyiko mengine yani ya Bikira Maria, manake watawa si wanafuata nyayo za mama
Kakagau,
wa kike
ngoja tulia. Ujumbe waliopewa hawa masista tumepewa watu wote dunia nzima.
dunia nzima.
Ehe. Kwa hiyo
Nitaka ndio maana niko na swali sasa ili nijue mimi niko wapi, kwa sababu usije kawa
Kakagau, wewe uko hapa, uwe mnyenyekevu, uwe mpole, uwe msafi wa roho, uwe na upendo kwa Mungu na jirani, uwe na huruma na rehema,
ndio ndio ndio. Mama Bikira Maria atakuwa rafiki yangu.
utasamehewa moto wa toharani.
Asante.
Ndio ahadi mama aliyotoa.
Unaona wakati mwingine tunapokuwa mbali, yaani ulikuwa ukisikiliza hivi unaona mimi hivi mbona
You see? Ehe. Mama alitoa hii mbinu. Alitoa tung'are, tung'are katika haya. Kwa kama aliwaambia wale masista wa pale wang'ae katika fadhila hizi, kwa hata sisi pia tuje kung'aa katika fadhila hizi.
Kuna vitu vingi wakati mwingine tunavikosa na pengine kwa kutokujua tu. Unaweza kukosa uvumilivu, unaweza kukosa upole, unaweza kukosa unyenyekevu, pengine hata hiyo Mungu na jirani. Tunamuimba Mungu lakini wakati mwingine haiwezekani.
Kwa hiyo Mtakatifu Maria Faustina anaendelea anasema, Baada ya maneno haya ya Mama Bikira Maria, kusanyiko lote likatoweka machoni pangu, nikabaki mimi na mama. Akabaki Mtakatifu Maria Faustina na Mama Bikira. Mtakatifu Maria Faustina anasema, mama aliniagiza juu ya mapenzi ya Mungu na jinsi ya kuyatumia katika maisha yangu, nikitii kabisa amri zake takatifu, amri za Mungu. Ehe, haiwezekani kwa mtu kumpenda Mungu bila kuwa na utii kwa mapenzi yake matakatifu. Binti yangu, ninapendekeza sana kwamba utimize matakwa yote ya Mungu kwa uaminifu, na kwa kufanya hivyo utanifurahisha zaidi. Ehe, kwa mama akaendelea kwa Mtakatifu Maria Faustina, tutimize mapenzi ya Mungu kwa utii, amri za Mungu kwa utii, tutamfurahisha mama. Mama akasema, natamani sana ujitofautishe kwa uaminifu huu katika mapenzi ya Mungu. Weka mapenzi ya Mungu mbele ya sadaka zote za dhabihu. Mama wa mbinguni alipokuwa akiongea haya na mimi, ufahamu wa kina juu ya mapenzi ya Mungu ulikuwa unaingia ndani ya roho yangu.
Ufahamu
Wa Mungu ulikuwa unaingia ndani ya roho yangu.
Kwa hiyo kumbe kuna hatua tukizifanya, tukizipiga, tutamjua Mungu vizuri. Ile Mungu ametuumba tumjue, tumpende, tumtumikie, haiji hivi hivi.
Haiji hivi hivi, haiji hivi hivi.
Manake tukipiga hatua tutamjua Mungu vizuri na tutafanya kitu, tutatekeleza mapenzi yake vizuri. Asante sana Mtakatifu Faustina Kowalska Helena. Lakini shukrani kwako pia Areta Leonard Simon kwa kuwa tayari kuendelea kuwasilisha ujumbe huu kutoka dayari ya Mtakatifu Faustina.
Amina. Amina. Yote yanapatikana hapa.
Ndiyo, ndio. Asante sana.
Mazungumzo ya Mama Bikira Maria na Mtakatifu Maria Faustina ndani ya ibada huruma ya Mungu yako hapa. Mungu Baba hapa, Utatu Mtakatifu hapa, malaika na watakatifu wote. Hii ni ibada ya huruma ya Mungu.
Naam. Shukrani. Nawashukuru pia wenzangu Meki Makali, lakini pia Simon Peter, asante pia Sister Leonora John Nganunga. Mimi ni Gauden Sierra. Mtazamaji mpendwa, endelea kukaa nasi wakati wote kipindi hiki Dominika kama leo ni saa 2:30 usiku, lakini pia siku za Jumatano saa 3 kamili usiku marudio.